Mimi naitwa Frank Masao, ni daktari bingwa mwandamizi wa idara ya magonjwa na afya ya akili, na kwa sasa ninahudumu kama mkuu wa idara katika hospitali ya taifa MUHIMBILI MLOGANZILA. Basi leo ningependa kutoa ujumbe kwa watu wanaofanya kazi haswa kwa aina ya maradhi ya akili ambayo mara nyingi huwa hayaonekani kwenye jamii yetu. Hapa nazungumzia ugonjwa unaoitwa sonona. Sonona kwa Kiingereza inaitwa depression. Huu ni ugonjwa ambao mara nyingi unaathiri utendaji kazi wetu, lakini watu wengi katika jamii yetu hawana uwezo wa kutambua kuhusu aina hii ya maradhi. Ni bahati mbaya sana kwamba dalili kubwa za maradhi haya zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni fungu la kisaikolojia, ambapo mwathiriwa ama mgonjwa anaweza kuwa na hisia kubwa za kukosa raha, kusononeka, kukosa amani, lakini pia anaweza kupoteza hali ya furaha ya mambo ambayo amekuwa akiyafurahia katika maisha yake, labda kuongea na watu, kutumia simu, aina ya vyakula na kadhalika. Dalili nyingi kubwa pia mgonjwa anajihisi kama vile hawezi kujihudumia. Mgonjwa anahisi kupoteza thamani mbele za watu, kukata tamaa, kujiona hana umuhimu wowote katika maisha yake, na wakati nafika kwamba kufikiria kwamba ni bora nife kuliko kuendelea kuishi. Na kama hilo pia halitafanyiwa mchakato wa matibabu, basi mtu anaweza kuanza kufikiria kujiua, na mwisho wa siku mtu anaweza akajaribu kupoteza maisha yake au kujiua kabisa. Sehemu kubwa ya aina ya pili ya maradhi ya sonona au depression, mtu anakuwa na dalili nyingi za kimwili: kichwa kinauma, shingo inakaza, mgongo unauma, maumivu ya tumbo, wanawake kupoteza hedhi, wote kupoteza hamu ya kufanya mapenzi, uwezo ule wa kujishughulisha katika majukumu mbalimbali unapungua kwa sababu mwili unakuwa ni mchovu, anakosa usingizi na kadhalika. Hizi dalili nyingi, bahati mbaya sana, zinamfanya mtu aende kutafuta huduma ya matibabu, lakini anapokwenda kutafuta huduma za matibabu mara nyingi inakuwa ni kwa madaktari wanaoshirika na matatizo ya kimwili, aidha madaktari wa mishipa ya fahamu au madaktari wanaohusika na aina nyingine ya maradhi, lakini sio afya ya akili. Kwa hiyo zaidi ya 50% ya watu ambao wanakwenda kuwaona madaktari kwa ajili ya maradhi mbalimbali, sehemu kubwa yao wanakuwa na hizi dalili za sonona ambazo huwa hazionekani. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa jamii yetu ni kwamba tunapokuwa na aina mbalimbali za maradhi haswa yanayosumbua mwili, kichwa, mgongo, wakati mwingine kichefuchefu, kupoteza hamu ya kula, kupoteza uzito, kushindwa kulala au kuongezeka uzito sana kuliko kawaida au kulala kuliko kawaida, unapokwenda kwa daktari pia ukumbuke kuna uwezekano labda unaugua maradhi ya sonona, kwa sababu vipimo vingi vitakavyofanyika katika mwili wako vitaonyesha kwamba hauna tatizo lolote ambalo unaumwa. Utafanya vipimo vya ubongo kama MRI, CT scan vitakuwa sawa, utafanya ultrasound, utafanya vipimo vya moyo. Vipimo vyote mara nyingi vinaonyesha sawa na hauna tatizo, wakati tatizo la msingi haswa linakuwa ni maradhi haya ya kisaikolojia yajulikanayo kama sonona. Na tatizo lingine pia katika maradhi haya, kama ni sonona imekuwa kali sana, mtu anaweza akapata maradhi ya maruerue, kuweza kusikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii, sauti ambazo pia zinamkandamiza mtu, labda kusikia sauti zinasema wewe huna maana, bora ufe na kadhalika. Sasa hizi zote dalili za kimwili, dalili za kisaikolojia na hizi dalili za maruerue ni dalili ambazo ukipata wataalamu wa afya ya akili wanazitambua, wanaweza wakazibainisha na wanaweza wakakupatia matibabu ambaye kimsingi yanaweza yakawa ni matibabu ya dawa au matibabu ya kisaikolojia au yote, matibabu ya kisaikolojia pamoja na matibabu ya dawa. Kwa wale ambao wamepoteza uwezo wa kufanya kazi kutokana na maradhi ya sonona, kwa sababu ukiugua sonona kwa muda mrefu mtu huweza kupoteza uwezo wake wa kawaida wa kufanya kazi. Unakuta mama anapoteza uwezo wa kupika, anashindwa kufua, anashindwa kujisafi. Basi tunawapeleka pia katika, tunawapatia matibabu ya aina nyingine yajulikanayo kama matibabu ya occupational therapy au matibabu ya tiba, maamini matibabu ya tiba kwa njia ya kazi. Kwa hapa Mloganzila, huduma za kliniki ya afya ya akili zinapatikana kila siku. Tunaanza kliniki saa 2 kamili.
Mpaka saa 9:30 kamili kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hizi huduma zinapatikana.